خلصني.
يا رب يسوع المسيح ارحمني.
يا رب يسوع المسيح خلصني.
يا رب يسوع المسيح ارحمني.
يا رب يسوع المسيح خلصني.
Ndugu yangu, dunia inaenda kuungana, na haya ndiyo ninayoyafundisha, ninayozidi kusisitiza kila siku. Wakati watu wanadhani kwamba mambo hayajakamilika, kwamba mambo hayajawa tayari, majira, saa ya kurudi kwa Kristo, wakati watu wamejisahau, Biblia inasema wakati watu watakuwa wajui hili wala lile, ndipo mfalme wa wafalme ataingia. Tutaisikia parapanda italia.
Hii ni nuru katika giza.
يا رب يسوع المسيح ارحمني.
يا رب يسوع المسيح خلصني.
يا رب يسوع المسيح ارحمني.
يا رب يسوع المسيح خلصني.
يا رب يسوع المسيح ارحمني.
يا رب يسوع المسيح خلصني.
يا رب يسوع المسيح ارحمني.
يا رب يسوع المسيح خلصني.
يا رب يسوع المسيح ارحمني.
يا رب يسوع المسيح خلصني.
يا رب يسوع
المسيح.
Ndugu yangu, dunia inaenda kuungana, na haya ndiyo ninayoyafundisha, ninayozidi kusisitiza kila siku. Wakati watu wanadhani kwamba mambo hayajakamilika, kwamba mambo hayajawa tayari, majira, saa ya kurudi kwa Kristo, wakati watu wamejisahau, Biblia inasema wakati watu watakuwa wajui hili wala lile, ndipo mfalme wa wafalme ataingia. Tutaisikia parapanda italia. Katika majira ambayo watu wamejisahau katika mambo ya dunia, katika majira ambayo watu hawajui hili wala lile, Biblia inazungumza ndipo Kristo atakapokuwa akirudi. Neno la Mungu linasema ni kama vile mwizi ajavyo kuvunja nyumbani mwa mtu, yule mwenye nyumba asijue majira hayo, kwamba atakuja kuvunjiwa leo ni masaa gani au ni majira gani. Na ndivyo Kristo atakavyokuja. Na ndio maana najaribu kusisitiza kwa kila anayefuatilia huduma yangu na TV yangu online hii, ya kwamba kila anayepata nafasi ya kukutana na mahubiri haya ajue kwamba tuko ukingoni. Kitakachomleta Yesu nimekizungumza, ni tangazo ambalo tunalisubiri tu kwa watakatifu. Tangazo moja ambalo litatamkwa litachukua ulimwengu mzima. Na harakati hizo ndo unazoziona, nimekuonyesha hapo. Lazima umeona video hii inayoendelea ya kwamba hakuna kununua wala kuuza. Biblia inasema naye atawalazimu, Ufunuo 13, atalazimu wakubwa kwa wadogo wapate kumwabudu. Hasa harakati anazozifanya shetani ni kwamba anaunganisha dini zote, na amekwisha kuunganisha, na nimekufundisha sana. Unajua watu wanakuwa kama hawakuelewi, na wengine wamefundishwa kwamba unajua hicho sisi tutakuwa mbinguni. Usidanganyike na propaganda hiyo, usidanganyike. Swala la changamoto inayokuja kwa Wakristo, muunganiko wa imani, muunganiko wa madhehebu umeshapita muda mrefu na ni kimya kimya, na viongozi wa dini walio na ngazi za juu na ndio wameleta hiyo propaganda kupitia, nimekufundisha juu ya vyuo vya Biblia. Kule kwenye vyuo vya Biblia ndio kumepandikizwa mafundisho potofu yaliyotoka kule huko kwenye vyuo vya Biblia vya mashetani, kwamba waambieni kwamba watakuwa mbinguni, na watakapokuwa mbinguni maana yake kwamba Hizi challenge kumbe hakuna kununua wala kuuza hazitakuwepo kwa watakatifu. Ni jukumu nataka nikuambie, kinachokuja ni kinalenga watakatifu. Kinalenga kuchambua. Ndio maana Biblia inasema kanisa litapitia vitu vingi sana. Ili mtu aingie mbinguni atapitia dhiki, na dhiki mojawapo ni hizo zitakuja, yaani kuuawa kwa watakatifu, kwamba yale mateso ambayo Paulo anazungumza, hatujafikia hatua ya kupigana mpaka kumwaga damu, lakini hiyo saa inakuja. Biblia inasema watawakamata na kuwafunga, wengine watawaua. Kwa hiyo mateso yanatujia kanisa. Hakuna Mkristo wa kweli atayakwepa mateso, manake itahitaji mtu asimamie imani yake, itamhitaji mtu asimamie imani yake. Ndio maana ninazungumza kila siku kwamba usiwe na imani ya kutegemea askofu, usiwe na imani ya kutegemea mchungaji. Simama kwa imani yako, maana kuna saa utajitetea mwenyewe, utahitaji kumdhihirisha Kristo mwenyewe. Na kinachokuja ni kwamba ukubali kumsujudia mnyama ama uwawe kwa kukataa. Sasa hautauawa kwa itakavyoanza, sio kuuawa, nimefundisha sana, lakini kitakachokuwepo kwamba hakuna kununua wala kuuza kusipokuwepo na chapa ya nini? Ya mnyama. Sasa kwa nini hakuna kununua wala kuuza? Kwa sababu kitakachofanyika dunia nzima, sheria itatoka. Yule ambaye atakuwa anaendelea na imani yake, maanake hataruhusiwa kununua wala kuuza chochote kile. Maanake popote pale utakapoonekana unauza lakini haujakubaliana, hauna alama ya kwamba wewe umekubaliana kumsujudu mnyama, umekubaliana na misheria ambazo ziko kinyume na Mungu, maanake wewe utauawa au hautauziwa chakula, utakufa. Ndio maana katika Ufunuo 10 inasema atalazimu wakubwa kwa wadogo wamwabudu, na watakao kataa watauawa. Wengine watauawa kwa kukosa chakula. Sasa Biblia inasema ole wake yeye yule atakayepokea chapa ile, atakinywea na kikombe cha hasira ya Mungu. Maanake yule atakayekubali kushiriki hayo mateso, hukumu ya Kristo inakuja itamhusu. Simamia imani yako kuanzia sasa. Harakati zinaendelea jamani. Hapo tunaona Waislamu na Wakristo na kiongozi anayeshughulika kuunganisha hizi imani, nimekuambia katika Ufunuo 13 ni Papa, na lugha anayoitumia tuwe na umoja, dini moja, dunia moja, serikali moja, na ndicho kinachoenda kutokea. Hakuna taifa ambalo litakuwa liko kinyume na sheria itakayotolewa katika ulimwengu. Saa inakuja. Nakumbuka hata sasa hivi mchakato wa mashoga ni dunia nzima, ni mchakato unapita. Hakuna nchi itakayokataa. Hata hapa Tanzania itakuwa ni hivyo, itakuwa ni live. Mashoga wataruhusiwa, watapewa haki zao. Hizo ndizo harakati zinazokuja za mnyama, na haya mambo yatatimia, na ndiyo yanaenda kumleta Kristo kwa mara ya pili. Simama, maana tuko ukingoni, tusimamie imani. Kubali kufa kwa ajili ya Kristo kuliko kumsujudia mnyama. Namba ya 666. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Katika majira ambayo watu wamejisahau katika mambo ya dunia, katika majira ambayo watu hawajui hili wala lile, Biblia inazungumza ndipo Kristo atakapokuwa akirudi. Neno la Mungu linasema ni kama vile mwizi ajavyo kuvunja nyumbani mwa mtu, yule mwenye nyumba asijue majira hayo kwamba atakuja kuvunjiwa leo, ni masaa gani au ni majira gani. Na ndivyo Kristo atakavyokuja. Na ndio maana najaribu kusisitiza kwa kila anayefuatilia huduma yangu na TV yangu online hii, ya kwamba kila anayepata nafasi ya kukutana na mahubiri haya ajue kwamba tuko ukingoni. Kitakachomleta Yesu nimekizungumza, ni tangazo ambalo tunalisubiri tu kwa watakatifu. Tangazo moja ambalo litatamkwa litachukua ulimwengu mzima, na harakati hizo ndo unazoziona, nimekuonyesha hapo. Lazima umeona video hii inayoendelea ya kwamba hakuna kununua wala kuuza. Biblia inasema Naye atawalazimu, Ufunuo 13, atalazimu wakubwa kwa wadogo wapate kumwabudu. Harakati anazozifanya shetani ni kwamba anaunganisha dini zote, na amekwisha kuunganisha, na nimekufundisha sana. Unajua watu wanakuwa kama hawakuelewi, na wengine wamefundishwa kwamba unajua hicho sisi tutakuwa mbinguni. Usidanganyike na propaganda hiyo, usidanganyike. Swala la changamoto inayokuja kwa Wakristo, muunganiko wa imani, muunganiko wa madhehebu umeshapita muda mrefu na ni kimya kimya, na viongozi wa dini walio na ngazi za juu, na ndio wameleta hii propaganda kupitia, nimekufundisha juu ya vyuo vya Biblia. Kule kwenye vyuo vya Biblia ndio kumepandikizwa mafundisho potofu yaliyotoka kule huko kwenye vyuo vya Biblia vya mashetani, kwamba waambieni kwamba watakuwa mbinguni, na watakapokuwa mbinguni maana yake kwamba hizi challenge kumbe hakuna kununua wala kuuza hazitakuwepo kwa watakatifu. Ni jukumu, nataka nikuambie, kinachokuja ni kinalenga watakatifu, kinalenga kuchambua. Ndio maana Biblia inasema kanisa litapitia vitu vingi sana. Ili mtu aingie mbinguni atapitia dhiki, na dhiki mojawapo ni hizo zitakuja, yaani kuuawa kwa watakatifu, kwamba yale mateso ambayo Paulo anazungumza, hatujafikia hatua ya kupigana mpaka kumwaga damu, lakini hiyo saa inakuja. Biblia inasema watawakamata na kuwafunga, wengine watawaua. Kwa hiyo mateso yanatujia kanisa. Hakuna Mkristo wa kweli atayakwepa mateso, manake itahitaji mtu asimamie imani yake, itamhitaji mtu asimamie imani yake. Ndio maana ninazungumza kila siku kwamba usiwe na imani ya kutegemea askofu, usiwe na imani ya kutegemea mchungaji. Simama kwa imani yako, maana kuna saa utajitetea mwenyewe, utahitaji kumdhihirisha Kristo mwenyewe. Na kinachokuja ni kwamba ukubali kumsujudia mnyama ama uwawe kwa kukataa. Sasa hautauawa kwa itakavyoanza, sio kuuawa, nimefundisha sana, lakini kitakachokuwepo kwamba hakuna kununua wala kuuza kusipokuwepo na chapa ya nini? Ya mnyama. Sasa kwa nini hakuna kununua wala kuuza? Kwa sababu kitakachofanyika dunia nzima, sheria itatoka. Yule ambaye atakuwa anaendelea na imani yake, maanake hataruhusiwa kununua wala kuuza chochote kile. Maanake popote pale utakapoonekana unauza lakini haujakubaliana, hauna alama ya kwamba wewe umekubaliana kumsujudu mnyama, umekubaliana na misheria ambazo ziko kinyume na Mungu, maanake wewe utauawa au hautauziwa chakula, utakufa. Ndio maana katika Ufunuo 10 inasema atalazimu wakubwa kwa wadogo wamwabudu, na watakao kataa watauawa. Wewe watauawa kwa kukosa chakula. Sasa Biblia inasema ole wake yeye yule atakayepokea chapa ile, atakinywea na kikombe cha hasira ya Mungu. Maanake yule atakayekubali kushiriki hayo mateso, hukumu ya Kristo inakuja itamhusu. Simamia imani yako kuanzia sasa. Harakati zinaendelea jamani. Hapo tunaona Waislamu na Wakristo, na kiongozi anayeshughulika kuunganisha hizi imani, nimekuambia katika Ufunuo 13 ni Papa, na lugha anayoitumia, tuwe na umoja, dini moja, dunia moja, serikali moja, na ndicho kinachoenda kutokea. Hakuna taifa ambalo litakuwa liko kinyume na sheria itakayotolewa katika ulimwengu. Saa inakuja. Nakumbuka hata sasa hivi mchakato wa mashoga ni dunia nzima, ni mchakato unapita. Hakuna nchi itakayokataa. Hata hapa Tanzania itakuwa ni hivyo, itakuwa ni live. Mashoga wataruhusiwa, watapewa haki zao. Hizo ndizo harakati zinazokuja za mnyama, na haya mambo yatatimia, na ndiyo yanaenda kumleta Kristo kwa mara ya pili. Simama, maana tuko ukingoni, tusimamie imani. Kubali kufa kwa ajili ya Kristo kuliko kumsujudia mnyama. Namba ya 666. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ni nuru katika giza.